Ambayo alifanya msimu uliopita kutoka 2023, alishuka kwenye kamba na katika maneno yake alisema tutendee haki jamani hizi show hizi, au sio? Maneno yao yalikuja baada ya show ya Alikiba. Maswali yakawa ni mengi. Je, kwa sababu Alikiba amepiga show labda ya kawaida au Zuchu ana maana gani kwenye hilo jambo? Wakati hapo watu wanamrelate na Zuchu kwamba mbona ashe mwiga Makonde kwenye ma content hayo. Tupe fakti zako Mr. Pimbi hapa.
Katika watu ambao wanaiga sana, WCB wanaongoza. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Mimi nina ushahidi. Ukijiita mzee wa fakti, uwe na fakti kweli kweli. Ukijiita mzee wa busara, uwe na busara kweli kweli. Hii picha nitakutumia uwawekee mashabiki, lakini nawaonyesha hapa. Picha hii hapa.
Yeah.
Umeiona hii picha?
Yeah.
Umeiona? Mashabiki wameiona. Hii picha inatuonyesha Harmonize akiwa kwenye kamba amevaa nguo za kijeshi. Picha ya chini yake ni Zuchu ambaye ilianza Yanga Day. Harmonize akatumia kamba kijeshi kuklo. Akaja Zuchu akashindwa kuklo, akawa anazurura tu kwenye kamba. Akaiga. Picha nyingine inaonyesha hapa Hamo ndo mtu wa kwanza kuanza kubanabana yale maninja nini kuvaa nini. Aliyefuatia ni Diamond, hii picha ya chini. Sasa wewe nikuulize, kwa hii picha kati ya Harmonize na hawa Wasafi, nani wanamuiga mwenzie?
Au ukija kwenye hii swala kamba hili, Harmonize alianza kweli.
Harmonize alianza.
Alianza ya.
Hii kuvaa hivi alianza ni nani? Sio Harmonize.
Ndio unaniambia hiyo.
Ni Harmonize. Aliyefuatia chini nani?
Oh, Diamond.
Anaiga mwenzie nani? Hapa tunaenda na fact na kupa picha na watazamaji wanafurahi, wanaenjoy. Aliyeanza ni nani? Ni Konde Boy. Kwa hiyo Wasafi wao ndio wanasubiria Harmonize afanye nini na wao waige. Ni Wasafi, sio Hamo.
Okay.
Hamo kwanza, Hamo nyinyi kama hamjamjua, Hamo ana kinyaa.
Ah.
Hamo ana kinyaa. Alafu Hamo anapenda kucreate kitu chake mwenyewe.
Creativity.
Creativity. Sasa Diamond ndio bingwa kuiga na kukopi. Wewe nikuulize swali. Wimbo gani wa Harmonize umeshawahi kusikia ni wa kukopi? Nyimbo ngapi za Harmonize umesikia hii ni ya kukopi?
Unaoshe kusikia Mr. Pimbi?
Mimi sijawahi. Tangu nianze kusikia mziki wa Harmonize, sijawahi kusikia nikasema nikaambiwa hii Harmonize amekopi au ikapigiwa kelele Harmonize amekopi. Haya, ndugu yenu Diamond ana nyimbo ngapi za kukopi? Hazihesabiki. Jeje, Kanyaga Kanyaga, My Baby, alafu kuna Kamata Kamata, nne hiyo. Kuna Baba Lao, sawa. Kuna hii Sugar, nani eti Sugar, hii Enjoy na zingine kibao. Huko zamani alikuwa analalamikiwa mpaka na Tundamani, anaiba nyimbo za Tundamani, uongo. Eti baba hajawahi kumlalamikia Diamond amemwibia nyimbo zamani. Dayna Nyange hajawahi kumlalamikia Diamond anamwibia nyimbo zamani. Matonya, Tonya Time ni trending yake ya kuiba, sio mbunifu. Uwezo wa kukaa kuumiza kichwa hana. Hana huo uwezo. Na ndio maana utamuona baada ya kuondoka Rayvanny na Harmonize, Diamond amehangaika. Alianza ukaribu na huyu Barnaba. Hiyo yote ni kutafuta mtu ambaye anaweza kumtungia vizuri mashairi. Akatoka hapo, sasa hivi yuko na Jux. Hiyo yote ni mahangaiko. Sio, umeelewa?
Sasa tuizungumzie sasa maneno ya Zuchu kwenye show. Alikuwa anamzungumzia nani sasa kwamba show tuzifanyie haki?
Mimi sitaki kujua alikuwa anamzungumzia nani. Inawezekana alikuwa anamzungumzia Alikiba au anamzungumzia mtu yote. Lakini mimi nimetaka kukuonyesha yeye Zuchu aliyezungumza, Wao Wasafi, wasanii wa Wasafi ndo wanaongoza kwa kukopi na kusample nyimbo za watu na kuiga vitu vya watu.
Tunaelekea wapi hapo?
Nini?
Hapo tunaelekea wapi hapo?
Ukiangalia chati ya Diamond na Wasafi inatiririka chini. Yaani inatoka juu inaporomoka chini. Kuanzia Zuchu, Mbosso, Lava Lava ndo usiseme. Diamond mwenyewe. Chati yao inateremka, yani badala wapande, wako wanazidi kushuka chini. Na Harmonize anazidi kupanda juu. Huo ndio ukweli.
Zuchu licha ya Hani kufanya vizuri, unasema anaporomoka.
Amefanya vizuri vipi? Bro, unajua kufanya vizuri? Kufanya vizuri aje? Mimi sijaelewa amefanyaje vizuri. Labda uniambie sasa. Wewe niambie Zuchu amefanyaje vizuri?
Labda si mitandaoni, labda ngoma zake zile, ujue kiani kimetoka tu kile trending pale.
Umewahi kusikia wimbo wa Hani ukatrendi sana Nigeria, South Africa, Ghana, Marekani, huko London? Umewahi kusikia? Umewahi kusikia hata Kameruni labda? Umewahi kusikia?
Kenya ilikamata namba 1 hapo.
Don't talk about Kenya. Kenya is almost Tanzania. Don't talk about Kenya, Congo, sijui Burundi, Rwanda, ni Tanzania tu. Nazungumzia hizo nchi. Umewahi kusikia hiyo Hani na trendi? Hakuna. Haya, we niambie, I'm Single Again imetrendi Nigeria mara ngapi? Na hizo nchi za watu mara ngapi?
Shazi.
Huko ndo kufanya vizuri. Zuchu anaenda Marekani anapigwa show, anapigwa za uso. Hakuna mtu hata huyo. Mpaka analia, hujaona? Bado ni wadogo sana kwa Harmonize. Mimi nakwambia. Yani penda usipende, bado ni wadogo sana.
Na kutoka huko pia nakupeleka kwenye story ya Vanny Boy, ile show ambayo alialikwa kule.
Na sasa umezungumza sasa. Chui, Vanny Boy. Hapo sasa mwanangu. Yaani kabla hujasema inabidi upige Vanny Boy.
Chui.
Twende sasa Vanny Boy. Twende sasa.
Bana Vanny Boy Chui katika show ambayo alialikwa kule nchi za nje, show ambayo aliwapigisha makofi raundi 2 10, akawahesabisha wale watu ambao ukumbi ulijaa, watu wakawa wengi, akawaimbia nyimbo zake mwenyewe akaposti. By the way, ni kitu kizuri na kwa Tanzania ni ahlabu sana kuona vile vitu. Lakini comments zikawa ziko mbili. Kuna wengine wakasema amealikwa, lakini si mbona sio jambo dogo, hata kama umealikwa uje kupata ile vibe sio kitu kidogo ujue. Tupe naye ndo mzee Mr Pimbi hapo kwa Vanny Boy.
Kuna swali ambalo nimetaka kuwajibia watu wengi sana ambao nimeona mitandaoni wanazungumza kwamba Rayvanny alialikwa. Niambie show ya msanii ambaye hajawahi kualikwa nje ya Afrika Mashariki, ambaye huyo msanii hajawahi kualikwa. Show zote unaalikwa, kwa sababu mwandaaji sio wewe, yupo mwandaaji. Mwandaaji anaweza akaamua kumwita Wizkid, akamwita Rayvanny, akamwita Diamond, akamwita wote mmealikwa. Mwandaaji akikuita wewe umealikwa, hata ni wewe umealikwa, show sio ya kwako. Si unanielewa? Hakuna msanii ambaye anaweza akajitokeza mbele hapa akasema yeye ameshawahi kuandaa show Marekani. Nani? Wote wanaalikwa. Kwani au watu hawajui nini maana ya kualikwa? Hakuna msanii mwenye show yake, hayupo. USA msanii akasema ni show yake, hayupo. Kuto kualikwa ni kama hivi, unaona Wasafi Festival ameandaa yeye mwenyewe Diamond, hiyo ndo kuto kualikwa. Si unanielewa? Kwa hiyo hakuna msanii anayekwenda Marekani haalikwi, wote wanaalikwa. Wangesemaje katika hiyo show hakualikwa peke yake, wamealikwa wasanii kadhaa. Na sasa kama wamealikwa wasanii kadhaa, nyinyi mnataka, tunawauliza sasa, nyinyi mlipenda waalikwa wasanii wangapi? Nani na nani aalikwe na nani na nani asialikwe? Wakitujibu tunawauliza, nyinyi ndo mapromota wa hiyo show?
Sasa
Umeelewa? Tukubali wao wanavyosema Rayvanny amealikwa, Unafikiri ni rahisi kila msanii kufika pale kupigiwa makofi vile na wazungu? Kila msanii utampeleka pale apigiwe makofi na wazungu?
Sio swala dogo.
Diamond hakuwa na show Canada. Nani alimpigia makofi? Zuchu hakuwa na show Marekani akala za uso. Na silikuwa show, haya ndio show yake ile. Na Diamond ile show ya Canada si show yake. Alipigiwa makofi. Uganda Diamond alipigiwa makofi. Tuwe na tabia wa Tanzania ya kuappreciate. Rayvanny ndo msanii pekee Tanzania ambaye anaweka rekodi na ile rekodi hakuna msanii yoyote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki anaweza kaivunja.
Sikupingi.
Mimi nazijua rekodi zaidi ya 3 ambazo Rayvanny ameziweka, hakuna Mtanzania wala msanii yoyote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ameshazivunja. Tuzo ya BET Awards number 1, kupiga show MTV number 2, ndo msanii pekee Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika kutumbuiza kwenye MTV Awards. Apart from that, Rayvanny ndo msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuingia kwenye chati za Billboard. Brother, chati za Billboard.
Sio swala dogo.
Unapozungumza chati za Billboard unapishana na kina Drake, kina Nicki Minaj, wakina Migos, wakina Jay-Z, wakina Beyonce. Sio jambo dogo. Hizo rekodi anayeweka ni Rayvanny. Rayvanny ndo msanii wa kwanza. Unaona wasanii kutoka Marekani, kutoka Ulaya wanatoka katika mabara yao na nchi zao zilizoendelea kimziki, na ni wanamziki wakubwa duniani, worldwide artists, wanatoka kule wanakuja kupiga magoti Tanzania, wanaomba collab na Rayvanny. Niambie ni msanii gani aliyetoka Marekani mkubwa akaja akaomba collab kwa Diamond au hata kwa Harmonize huyo? Niambie ni nani? Hakuna. Jason Derulo amekuja akaomba collab kwa Rayvanny, ikapigwa collab. Amekuja Maluma msanii mkubwa akaomba collab kwa Rayvanny, remix ya Tetema ikapigwa Tetema remix. Mtu ameingiza almost bilioni 3 kwenye collab ile tu ya Tetema. Pesa aliyoingiza Rayvanny ni bilioni 3. Kumpa haki tu yule Maluma kwamba nakupa haki ya kufanya remix ya Tetema, amelipa bilioni 3. Bilioni 3 Maluma amelipa.
Sio swala dogo.
Huyo Diamond bilioni 3 anaitafuta mwaka wa 10. Au hujui?
Lakini chui kapata moja kwa moja.
Diamond hiyo bilioni 3 anaitafuta mwaka wa 10 huu. Chui kaipata ndani ya sekunde tu. Ndani ya sekunde tu. Si unanielewa? Kwa hiyo watu wanaongea kwa sababu ya chuki. Na watu wanaongea kwa sababu ili jambo sio la Harmonize, ili jambo sio la Rayvanny, la Diamond. Yangekuwa haya mambo ni hawa watu, kelele zingekuwa kubwa sana mjini. Mimi ninachomlaumu bosi wangu Rayvanny ni kitu kimoja tu, kila siku na ninamwambia inabidi uache unyonge, sasa tuanze kufanya fujo mjini. Nilimwambia we unatoka huko kwenye show, mimi nije nikupokee. Ah, Pimbi wataona kama tuna show off. Tuna show off nini bana? Tupige fujo Vanny Boy. Marekani nani airport pale tuisimamishe pale. Hataki. Rayvanny akiamua kufanya fujo anazofanya Harmonize, akiamua kufanya fujo anazofanya Diamond, wallahi atasimama kwenye namba 1 pale zaidi ya miaka 10. Baba ndo mwenye pure music.
Sure.
Ukisikia pure music, pure music iko kwa Rayvanny.
Tanzania.
Hebu unamwona Jason Derulo ni mjinga? Anayebisha tunamuuliza yeye na Jason Derulo nani anajua muziki? Huyo anayebisha huyo. Wewe na Jason Derulo nani anajua muziki? Wewe unayebisha, wewe na Maluma nani anajua muziki? Wenzako wako duniani huko wanakubali muziki wa Rayvanny. Wewe huko hapa unakula magimbi, unapiga kelele na mandazi yaliyolala siku 3, unapiga piga makelele, hamna msanii pale.
Next level.
Baba, huyu Rayvanny labda siku, mimi simuombei, labda siku akifa Ndo, na siku akifa huyu ndo watu watakuja kugundua mchango wake kwenye mziki wa Bongo Flava. Ndo msanii ameiheshimisha Bongo Flava. Msanii gani wa Bongo Flava amewahi kuchukua BET Awards?
Kuna.
Si heshima kubwa hiyo? Msanii gani hapa wa Tanzania amewahi kwenda kutumbuiza MTV?
Rayvanny tu.
Ni heshima kubwa hiyo. Wasanii wanatoka Ulaya huko wanakuja huko wanampigia magoti Rayvanny. Ni heshima kubwa. Maluma anakuja Bongo, Maluma. Jason Derulo anakuja Bongo kwa kumfa. Diamond akienda sana, kaenda Kongo hapo kamleta Koffi, kamleta Fally Ipupa, hata mimi naweza. Wewe huwezi kumleta Koffi bana, anaongea Kiswahili yule. Fally Ipupa mwenyewe anaongea Kiswahili. Wewe huwezi kumleta hapa. Nenda kamlete nani Maluma hapa uone. Kumfikia tu. Kumfikia tu Maluma. Subutu. Subutu.
Wazungu nasikia uko chui.
Wale wana security kubwa baba. Yaani wewe mpaka umfikie yule. Kuna msululu.
Lakini Vanny Boy ipo naye tu.
Unamleta Koffi unatuvimbia hapa. Yaani Diamond mimi namwangaliaga kweli. Unamleta Koffi Olomide hapa unatuvimbia. Koffi hata mimi nikichafuka namleta hapa.
Kichafukwa.
Namleta Koffi Fally Ipupa nawaleta mara kibao. Sasa Diamond akiimba sana kamleta Innoss'B. Wewe mwenyewe umlete Innoss'B hapa Bongo. Koffi kaja Bongo hapa kufanya show mara ngapi? Inahesabika. Mpaka siku ya wananchi kaja Koffi kaimba. Kamlete Maluma aimbe siku ya wananchi, dada Deki. Kamlete Maluma yule pa au Jason Derulo. Tuwe tunaheshimu, tuwe tunaheshima. Msanii anapofanya vizuri, anapoiwakilisha nchi vizuri, tumpe heshima yake, tumpe credit zake. Tusisubirie afe ndo tumpe credit. Haya mambo yalikuwa kwa Stephen Charles Kanumba, hayati marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Watu ndo wanaona mchango wake. Wakati yuko hai, watu hawaoni mchango wake.
Vanny Boy aheshimiwe. Vanny Boy aheshimiwe, sio swala dogo.
Vanny Boy aheshimiwe, ajengewe sanamu kabisa la kumbukumbu. Msanii wa kwanza kuipa heshima Bongo Flava, kuleta tuzo ya BET Awards. Msanii wa kwanza. Baba, ukiwahesabu wasanii waliotoka Afrika waliobeba BET Awards ni wachache. Katika hao wachache tangu dunia iumbwe, Rayvanny yumo. Nyinyi wa Bongo hamumpi heshima. Stupid. Tumemaliza interview.
Mea.
Tumaliza interview. Mimi nishachafukwa damu hapa.
Kweli.
Mimi nishachafukwa damu, tumalize interview. Watu hawamheshimu Rayvanny. Hawamheshimu Rayvanny, anafanya makubwa. Anaipa heshima Bongo hii. Muziki wenu wa Bongo Flava ungekuwa unaheshimika Ulaya kule. Tumalize interview, mimi nishachafukwa. Damu inaruka tu hapa.
Kwa vyo vyake sana.
Nakwambiaje tufunge interview? Mimi sina tena cha kuongea. Nimeshafunga, nimemaliza.
Yale makofi kwa wazungu sasa la dogo.
Unataka yageuke kwako? Yale makofi ya wazungu nataka yageuke kwako.
Hapana mimi.
Basi tufunge interview.
Ya shukrani sana.
Ubarikiwe.
Furahi kupiga story na wewe.
Baba, tushamaliza interview, wewe unanitafuta cha ndani tena. Wewe unanitafuta la undani ndugu yangu.
Ila peace man.
Achana na mimi.
Peace.
Sitaki. Mpeni heshima kwanza Rayvanny, mpeni heshima yake. Achana na mimi.
Bwana, kwa sababu mimi ni SMP, Mr. Smile Maker presenter, watu tunakumbana na haya maswala ndugu yangu. Natamani kuita bamko lakini leo nimeogopa, watu wamechafuka ndugu yangu. Vanny Boy aheshimiwe chui. By the way, congratulations to you my brother Vanny Boy. Lile show halikuwa jambo dogo. Kupigisha makofi wazungu, kuwaimbia sio kitu kidogo by the way Tanzania. Nafikiri ni kitu cha kujifunza eh. Sio lazima kila msanii apate show labda ndo apenye mwanzo mwisho ndo amejaza. Hata zile show ndogo ndogo pia wanakuwa wamejaza, au sio? Naitwa Mama Ndegeni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tunaondoka hivyo. Ciao.